In Facebook Live. Join. Just tell a friend to tell a friend. Let us join in the name of Jesus. Usiku wa leo tu nachukua nafasi hii, fursa hii kuweza kuwakaribisha wote, maana maombi ni kazi. Wacha maombi tupatie kazi, ili maombi tufanyie kazi. Maombi ni kazi, wacha maombi kupee kazi, ili maombi kufanyie kazi. Usiku wa leo tu nakukaribisha katika maeneo hii, ukiwa nyumbani kwako, sauti inapokufikia, jiandae tu ili tuweze kuomba. Usiku wa leo nataka tu Mungu atupe mzigo, wazazi, vijana wote ambao mnajiunga katika nafasi hii, maana leo hii tunaenda kuomba ni kwa ajili ya watoto wetu, tunaenda kuomba ni kwa ajili ya hii generation. We are going to pray concerning our children welfare. We are going to pray concerning this generation. Oh, tonight I just welcome you in the name of Jesus. Basi tu kabla tuweze kuanza, wacha tuweze kunyenyekea mbele ya Bwana ili tuweze kumwomba ruhusa ya kuweza kuanza ibada hii ya maombi usiku wa leo, maana hatuombi na ujuzi, hatujui jinsi ya kuomba, bali tu ni Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kwa kuugua na kutukutanisha na Baba, maana hatujui kuomba itupasavyo. Usiku wa leo tu unapojiunga na mimi, nataka tu kukwambia kwamba tunaenda kuomba kibali kutoka kwa Mungu katika anga hii, maana mahali penye uko huyu Mungu, our God is omnipresent, na anafika mahali ambapo uko. Usiku huu tu wacha tuweze kuamini ili tuweze na kumwomba ili atupe kibali ili tuweze kumfikia usiku wa leo. Yote ambayo ndio hitaji, ndio ambaye tunataka kuweka kwa Mungu yaweze kumfikia. Amini na tuombe. Asante Bwana, asante Yesu. Baba, usiku wa leo tunanyenyekea. Mungu wetu, tuko chini ya miguu yako, maana ni wewe Mungu wa Abrahamu, ni wewe Mungu wa Isaka, ni wewe Mungu wa Yakobo ambaye tunakuinua usiku wa leo. Baba, mbinguni ni sehemu yako ambayo umekalia, na duniani hapa ni mahali ambapo miguu yako imekanyaga. Baba, kwa wote ambao unakutanisha katika mitandao hii ya Facebook, katika mitandao hii Bwana, majira hii Baba yangu, ninaomba Bwana usiku wa leo utukubalie ili Bwana tuweze kuja kwako na dua kwa maombi, maana Bwana hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa ujuzi wetu. Usiku huu tu tunaomba kibali kutoka kwako Baba yangu, ni kwa ajili ya mama huyu, ni kwa ajili ya kijana huyu, ni kwa ajili ya mzee huyu Baba, dua yake Bwana iweze kukufikia Baba. Tunanyenyekea Mungu wangu, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ambaye ndiye mwalimu, Roho Mtakatifu ambaye ni wewe ndiye msaidizi, Roho Mtakatifu wewe ndiye mwelekezi wangu. Usiku wa leo tunaomba kujazwa na Roho. Usiku wa leo tunaomba Baba utusaidie ili Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wangu Baba, tuweze kumpokea tena, ili tuweze kujaza Mungu wangu Baba yangu ndani yetu Baba. Shakata bakuta ya baganda. Yesu Kristo, asante, asante Yesu, maana ni wewe tu tunakuinua. Tutangulie, tangulia Bwana katika anga. Hauko mbali na mama huyo, hauko mbali katika nyumba hiyo. Baba, you are God omnipresent. Tonight, Lord, we need you more than never before. Shatapakata ya baganda. Go before us, Lord. Baba, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante Bwana, maana ni wewe tunakuinua, tunakutukuza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja tu aseme amina. Kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nakukaribisha tu usiku wa leo ili tuweze kwenda kwa pamoja. Nataka tu usiku wa leo, kabla tujaingia kwenye mada ya maombi, maana nimesema tunaenda kuomba usiku wa leo kwa ajili ya watoto wetu. Wewe ni mzazi, uko na mtoto. Usiku wa leo tutaenda kuomba kwa ajili ya wao. Nikisema mtoto, si eti inamaanisha uchanga huo, mbali anaweza kuwa na ndevu lakini bado ni mtoto kwako. Basi tu tunaenda kuomba kwa ajili ya wote in this generation from 30 years, from 29 years and below, 30 and below years. Tunaenda kuomba kwa ajili ya wao kwa jina la Yesu Kristo. Basi kama wewe uko pale in that bracket of age, you are going to pray also for yourself usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tu kabla tujaingia katika nafasi hiyo, it is good for us tuweze kuwa na mahusiano na Bwana, maana yeye ni Mungu na sisi tu watu wake, sisi tu watu wa malisho yake, tu wana katika ufalme wa Mungu. Basi tu usiku wa leo utakuwa unafanya mahusiano yako na Bwana usiku wa leo. Kabla hujaingia kuomba, fanya tu mahusiano na Baba. Mahusiano inamaanisha kwamba unaanza kwa kumwinua. Wakati mwingine tunamwabudu na nyimbo, lakini usiku wa leo tunataka kumwinua na sauti yetu na vinywa vyetu. Umwambie Baba aliye mbinguni kwamba wewe ndiye Baba. Usiku wa leo umwambie Baba, ninasongelea Baba yangu nikiwa chini ya miguu yako Bwana. Baba, ni wewe ndiye Baba. Baba, ni wewe ndiye kila kitu. Usiku wa leo tu sauti yako ufungue, sauti yako upase, na umwambie Baba kwamba ni wewe ndiye baba yangu. Baba, na mimi ndiye niko chini ya miguu yako. Usiku wa leo Bwana, dua yangu naomba ikufikie. Usiku wa leo Baba, ninaomba nifanye mahusiano na wewe. Usiku wa leo Baba, ni wewe tu. Shapata pakata ya maganda. Baba, kama vile Ninavyosoma katika maandiko kwenye Biblia, nikisoma Mathayo 7 kuanzia 9, Biblia inasema kwamba sisi wazazi wenye uovu tu katika kizazi hiki, watoto wetu wanapotuomba mikate, hatuwapi. Oshapata ya baganda, hatuwapi na jiwe. Wanapotuomba samaki, hatuwapi na nyoka. Baba anasema kama sisi tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vizuri, na je na yeye atatenda zaidi. Usiku wa leo Baba, ninakusongelea. Usiku wa leo Baba, ninakuinua nikisema wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba. Macho yangu leo hii, usiku wa leo Bwana, ninainua milimani, maana milimani ndipo penye msaada wangu unatoka. Msaada wangu hautatoka kwa mwanadamu, kama vile unavyosema katika Yeremia 17:5 kwamba alaaniwe na mtu yule ambaye anategemea mwanadamu. Usiku wa leo Baba, ninasongelea miguuni pako nikisema sitategemea mwanadamu, ninakutegemea wewe ambaye umeketi juu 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 sana. Usiku wa leo Baba, ninatamani kuzungumza na wewe, ninatamani uwepo wako Baba. Shata katama katama ganda. Usiku wa leo tu siutamani uwepo, siutamani uwepo wa Bwana, siutamani your presence, the presence of God. Tamani tu uwepo, maana hautaingia kuomba, hautaingia kwa Baba kumuuliza kwamba unataka hii pasipo uwepo wa Bwana. Kwanza tu unafanya mahusiano na katika kumwinua na katika kurecognize kwamba Mungu ndiye Baba. Hiyo ndiyo wakati ambapo unafanya mahusiano na yeye. Usiku wa leo fanya mahusiano na Baba. Shatapakata ya baganda reteterima. Hii ni fursa nyingine ambayo unayapata kwa kufanya mahusiano. Si ufanye tu mahusiano na Baba, si utamani tu kukaa in the presence of God, in the presence of God. Shatatatalabagunda bashanda shekete bagandama. Baba, ninatamani, ninatamani Baba kukaa mlimani kwako Baba, ninatamani Baba, ninatamani kukaa tu na wewe katika mazungumzo Baba, ninatamani kukujua zaidi. Rapakatamasheteliba. Baba, ni wewe ambaye ulinipenda kwanza. Baba, ni wewe ambaye ukatuma mwana wako Yesu Kristo aje kufa msalabani kwa ajili yangu. Shapakata ya maganda. Baba, ni wewe tu ambaye ninakuinua Bwana. Hapo mwanzo Baba ukapenda ulimwengu, ukatuma mwana wako wa pekee aje afe kwa ajili yangu, ili nisipotee, ili nirithi ufalme wa Mungu. Baba, ninasongelea usiku wa leo ni kwa sababu Baba ni wewe tu ndiye unanijua vizuri, ni wewe tu Baba. Hata wakati mwingine ninajigundua kwamba sijijui Baba, usiku wa leo ninasongea Bwana, ili Bwana Mungu wangu uje ndani yangu, Mungu wangu, na kujitambulisha ndani niweze kujijua. Baba, ni wewe tu.
Rapakata ya maganda. Natamani Bwana kufanana na wewe, natamani Baba kutumika ndani yako, natamani shatabaganda bagurimo. Ni wewe tu Baba, ni wewe ndiye mwanzo na tena mwisho. Ni wewe ndiye Alfa na Omega. Ni wewe hapo mwanzo, ni wewe Bwana ulikuweko Baba, ndani yako kukakuwa na neno. Shakata maguri mashata baganda. Ni wewe, ni wewe uliumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Baba uliumba, ni wewe. Hata siku ya uumbaji, siku ya kwanza ukaamurisha na kusema na kuweko na nuru. Baba ukaita nuru mchana. Ushakata bakuta ya maganda. Baba ni wewe tunakuinua Bwana, ni wewe Mungu wangu, Baba yangu, ambaye ulinijua hata kabla sijazaliwa, ulinijua na ulipanga makusudi, ukapanga Mungu wangu Baba. Shakata makuta ya baganda, repo sakata ya baganda, reteteterima shekete bakuta ya maganda. Ninakuinua Baba, ninakuinua usiku wa leo Bwana, ninakuinua. Sumuinue tu Baba, na sauti yako mwinue, mwinue tu, umwinue, umwinue, umwinue Bwana, mwinue tu, umwinue, umwinue Bwana, si umwinue tu Baba, si umwinue kwa kutaja na majina mazuri, yote mazuri ni yake. Si umwambie Bwana uzuri, mwinue tu, tukuza jina la Bwana, tukuza, lite, lite jina hilo, litukuze, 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 msifu, maana Bwana ni wewe tu Baba. Usiku wa leo Bwana ninakuita Ebeneza, si umwite na majina, majina yote mazuri ni yake. Mwite Ebeneza, ukikumbuka hiyo chimbuko, ukikumbuka hiyo kware, ukikumbuka mahali alikutoa, unamwita Ebeneza kwa sababu ni yeye alikusaidia, ni yeye amekushika mkono, ni yeye tu. Shakatama kataya baganda repa kataya gazeketayaba. Mwite Ebeneza usiku wa leo, ukikumbuka tu tumefika katika mwezi wa 12, leo hii ikiwa ni tarehe 12. Umbali huu ni nani amekufikisha? Si ni Baba? Si umwite ukamwambia Ebeneza, ulinishika mikono ukanipandisha milima mahali pote Baba yangu nilipanda, ni kwanji ulikuwa umenishika, si kwa sababu ya nguvu zangu. Baba, ninakuita Ebeneza maana umenisaidia. Ninakuita Ebeneza maana umenifikisha usiku wa leo. Shapakataya kazeketa maganda, mwite tu Ebeneza, umwite usiku wa leo, si utumie hiyo jina Ebeneza, maana yake ni mahali ambapo alikutoa. Shakataba kata ya ganda yeteteliba yeketeba kanta ya kazeketeriba ganda rakatasheteli maganda rapakataya bazende rakataya kazeketayaba. Mwite Ebeneza usiku wa leo, mwite Ebeneza, mwite Ebeneza, mwite Ebeneza. Rakatama katabakanda repazekutaya baganda. Samueli wa kwanza 7:12. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Usiku wa leo sumwite na majina hii, Ukamwambia Bwana, ni wewe ambaye umenisaidia, ni wewe ambaye Bwana umenisaidia. Usiku wa leo ninakuita Ebeneza. Baba, ni wewe ambaye ndiye umetufanikisha. Baba, ni wewe ambaye ndio umetusababishia siku hii tukafika mbele zako Baba yangu. Ni wewe shakata bakuta ya maganda. Si uone tu jinsi mambo yalikuwa ngumu, si ukumbuke tu wakati ambapo ulikuwa unaona vizuizi, ulikuwa unaona haiwezekani, ilikuwa unaona kwamba hautafaulu. Sasa leo hii si umefika hapa, si useme kama si Mungu ni nani ndiye amefanya ukafika hapo. Sasa tu si ukumbuke tu, na katika nafasi hiyo ukamwita Ebeneza, ukisema ni wewe Bwana ambaye umenisaidia, watoto wangu ni wewe Bwana umewasaidia. Baba, huduma hii ni wewe umesimamisha. Baba, nyumba yangu ni wewe ndiye umetangulia. Ndani ya mke wangu ni wewe ndiye umetangulia. Baba, katika kijiji hii ni wewe Bwana ndiye umetangulia. Ni wewe ndiye umetenda katika familia hii. Ni wewe umetenda kwa ajili ya mtu huyo. Ni wewe Baba, ninakuita usiku wa leo Ebeneza, ninakuita Ebeneza, maana Baba umbali huu umetusaidia, maana umbali huu umetushika mkono. Shakata makata ya baganda yeteteriba yeketema kutaya bazende rakutaya kazeketa maganda mazeketeriba sheteteteri makata maganda. Angalia, kumbuka tu umekuwa mbali na familia yako, wewe ambaye uko katika nchi ya mbali, katika hiyo nchi huko USA, huko katika hiyo nchi tunaita diaspora, huko mbali uliwacha familia yako, ukawacha watoto wako, wako mbali sana na wewe, wazazi wako. Ni nani amekuwa akiwalinda? Ni Mungu. Usiku wa leo tunamwita Jehova Shama, ni kwa sababu aliwalinda ukiwa mbali huo, yeye aliwatangulia hiyo familia, hiyo kazi, alitangulia, alitangulia, akatangulia. Yeketema kata ya maseketalaba. Siumwite usiku wa leo Jehova Shama, maana yake alitangulia, maana yake aliwalinda wote ambayo haungeweza kuyafanya. Baba alitangulia na kusababisha hayo katika hatua ambaye it was beyond you, it was beyond your reach. Rakapataya kalabaseketa maganda leteteri makanda. Mwite Shama, mwite Jehova Shama, rakatoba kata ya maganda. Oh, sete makata ya kalimo. Usiku wa leo siumwite Jehova Jireh, ukikumbuka ni yeye ndiye amekuwa akikuprovidea. He has been providing for you since the beginning of this year until where we have reached. It is God who have been providing for you. There is no any single day that you have slept without eating. Nani amesababisha ukapata chakula? Ni nani amekupatia mkate wa kila siku? Ni nani alisababisha hata wewe ambaye ulifanya mtihani wa KJSEA ambaye tu imekuwa announce jana? Ni nani? Shakata makuta ya baganda. Simwambie tu Jehovah Jireh, it is you God that you provided for me to get that result. Hata wewe ambaye ulifanya na mtihani bado hujatoka, ikiwa bado inapikwa katika hiyo jiko, mwambie Mungu tu shakata makuta ya baganda.
He is going to provide. Already you finished well. Simwambie Bwana tu, Jehovah Jireh, usiku wa leo tu, simwinue ukimwambia Jehovah Jireh, the way you provided, my God, to Abraham wakati ambapo alikuwa ameenda kutoa mwana wake wa pekee, wakati alikutii na kwenda katika hiyo mlima. Oh my Father, my God, you provided a lamb, shapota ya kalamakuta ya ganda, for sacrifice. Oh my God, you have been providing, my God, for us, Lord. You have been provider for this ministry. Baba, ni wewe umesababisha kufikia wengi, umenipa sauti. You provided, my Father, my God, this platform, my God, so that, my Lord, shakata makuta ya kalabakuta ya baremo, tuwafikie na wengi katika nchi ya mbali, tuwafikie na wengi wakiwa kule mbali. It is you, Lord, that you provided this technology. Oh my Father, my God, shakataba kutaya baganda bokoriba, ili tukutangaze, ili tukutangaze, ili tukuitie jina lako. It is you, God, that you have provided, my God, for me, the good health that I have. Yukata mazeke talaba, yete teriba kutaya maganda. Mwite tu Jehovah Jireh. He has been faithful. He has been a provider. Ni yeye ambaye fedha na dhahabu ni yake. Ni yeye amekupa afya. Simwambie Bwana usiku wa leo, Jehovah Jireh. Rama kata maseketema reposa katamakuta. Mwambie na lugha yako, mwambie kwa ndimi, mwambie rapoko taiko pakutaika labasheke tamakata yeteteterima shepokori kataya kazeke tamakuta reteteterima. My provider, you have been providing, my God, for all my needs, for my all primary needs, secondary needs, all needs, my God. Shakatakatayabaganda, rekete mashende. We say, Lord, it is you, Jehovah Jireh, our provider, our provider, our provider. Rakatosha kandwa, rapokoseketeri maganda. Mwambie tu, mwambie, taja yote ambaye alikusababishia, yote alikutendea, yote that God provided for you. These are the platform for you to say, God, you are the one. God, you are the one that you did it for me. Si Baba, kwa sababu ya ujuzi, kwa sababu ya kuamka mapema, si kwa sababu Baba ya uweza na nguvu zangu, bali ni wewe tu ndiye umekuwa mwema, ndiye umeyafanya. Repoko sakatakalabokori mashanda reketeba galama yeketeketerima yepokose kutaika labokori kataye kalabosha repokose kutakama kutaiko bakulia yeteteterimakatwa yeketekeshekemokori kataikalalia yepokose kutaika makuta ikoli mashende makatoko sepotokorikai kamosa kali kupakuta ya kalabushala yekete mokon katoko sepoli kapokori kataikana yete tekemo kokai oleiko seke talipanga yekete kese keteke mokori kabakalia yete teteri kamakuta yakatakata ya bongonia yakata ya kuseke bakuli kata ya kazama yete telima yeketeke ya baganda. Taja, taja, taja all that God have been providing for you since the beginning of this year until now. So you just say, it is you, God, that you have done it, Lord. Riko paku teiko bokori kapakali koike tekama yepokolikai koliko teipali koia.
Yekete moko shekutaikama setendia repo koseke tekelima yekete makutaike libo kolikata yakama seketema yetetelima yakuzeke na makulieya yetetelima kata yekuli basanda yakatakata ya mazende repo kose kutaya kalaba yatatatali mokoma yatatalabo kobakula yakataya kaze kumakanda yeteteli makanda yeketeri baganda yatatalabakuri mashatala karimo sheteteteri makanda yakatalaba yakatalabaganda yeteteri makanta bakunda. Mwinulie sasa mikono yako, mwinulie tu, ninahisi uwepo wa Bwana, mwinulie uwepo huo, ninahisi usiku wa leo. Si mwinulie mikono tu sasa, mwinulie Baba mikono yako. Kuinua mikono, it is a form of surrendering. Usiku wa leo we surrender to Almighty God, we surrender to Jehovah Jireh, we surrender to Jehovah Nisi, ni Mungu God. Shakatama kutaya bazekerima sheteteri baganda makataya kuseke talaba repokose kutaya baganda rakataya kuseketeriba rapokose kutaya baganda makataya kuseke talaboa rekete shanta makutaya baganda makataye kusekuria rekete shekete baganda makatama kuribashanda makataya bosende reketekete makanda. Surrender, surrender this night, surrender, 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 surrender yourself to Jesus this night. Surrender, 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 surrender. Osaka baganda repase kutayaba rekataya mazekirima shatatabagunda makatama kuribozanda repakutaya bakunda reteteri baganda makataya kaseke talaba. Oh, shakatama kutaya baganda rakatama kataya boguri makatabakanda rekataya baganda remakutaya basekutayaba remaburi katabakuribo santa baguri maganda. Oh Lord, shekete bakutaya maganda ramakataba kutaya baganda. Kutoka 15 mstari wa 3. Kutoka 15 mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. God is God, man of war. That is his name. Mungu ni Mungu wa vita, na usiku wa leo we want to surrender to him. Usiku wa leo to surrender to God, man of war, maana ni yeye anaenda kukupigania. I feel the presence of him this night, so we want us to surrender to him. So just raise your hand, we surrender to him, because God is man of war, and this night is going to fight for us. What you just need is only to surrender to him. It's only to surrender. This night we want to surrender. We want to surrender to God, man of war. Usiku wa leo, tunaenda tu kujisalimisha kwake, maana tunapojisalimisha kwake, kuna mambo anaenda kuyafanya usiku wa leo. Sikiza hii, Wafalme wa Pili 17:39. Lakini Bwana Mungu wenu ndiye mtakaye mcha, naye atawaokoa mikononi mwa adui zenu wote. Usiku wa leo tunamcha, we are surrendering to him, we are worshiping him. Kwa sababu gani? Yeye anaenda kutupigania, yeye anaenda kutuondolea maadui wote. Usiku wa leo, mahitaji yako yote Yeye ndio anaenda kukutendea. Basi tu usiku wa leo, what you need to, you just need to surrender to him. You need to surrender to Jehovah. You need to surrender to God, man of war. Usiku wa leo tu ukuwe tayari ili uweze kujikabidhi kwa Bwana, kwa Mungu, man of war. Shakatabakatayabaganda, repaseketalaba, sheteteri maganda, makatayabaganda. Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Usiku wa leo tunataka kusongea. Usiku wa leo tunajisalimisha. Njoo na mizigo yako yote, mizigo yako yote leta kwa Bwana, leta kwa Mungu, maana yuko hapa, yuko hapa. Na usiku wa leo tu we are surrendering to him. Shataba katabaganda. Inua mikono yako sasa ili uweze kukabidhi kwa Bwana. Inua mikono yako ili uweze kujisalimisha kwa Bwana. Ramakatabakuta. Inua mikono tu. Oh Lord. Rakatabashanda. Reteteribaganda. Salimisha, salimisha. Surrender to Jesus. Surrender. Start surrendering now to Jehovah. Surrender your thoughts. Surrender your problem. Surrender your children. Surrender your spouse. Surrender your husband. Surrender your wife. Surrender your parents. Surrender your brother. Surrender the enemy. Surrender all to Jesus. Hiyo magonjwa kabidhi kwa Bwana usiku wa leo. Start surrendering now. Surrender. Shakatabakatabakanda. Kabidhi kwa Bwana tu. Kabidhi, taja mbele za Bwana, si ukabidhi tu kwa kutaja, maana ni Mungu. God, man of war, tonight is taking charge. Tonight is taking all the burden. Oh, Shakatama Kataya Baganda is taking oh Shakata Bagunda, mizigo yote yakabidhi kwa Bwana. Ni nini hiyo? Kabidhi kwa Bwana. Shakata Maseke Talaba Shete Terima, yataje kwa Bwana. Mwambie Bwana usiku wa leo, Baba, ninaleta kwako, ninaleta kwako. Yamekuwa ni moto, yamekuwa ni mazito, yamekuwa kwangu yawezekani. I, my Father, my God, yale hayawezekani kwangu, my Father. This is the time, my God, I come, my Father, I surrender to you. Surrender, surrender, surrender. Yale yote ambayo umekuwa ukiomba na kwamba haijakuwa yakijibiwa, usiku wa leo anasema leteni mizigo mizito, nami nitawapa pumziko, nami nitawapumzisha, nami nitawajibia. Usiku wa leo, surrender to Jesus, surrender to Yahweh, surrender. Sheketema kutayabaganda, surrender, surrender your minds, surrender your problems, surrender. Zitaje, hiyo ni uzinzi, kabidhi kwa Bwana. Ulevi, kabidhi kwa Bwana. Ama dawa ya kulevya, kabidhi kwa Bwana. Mizigo yote ya kata makata ya ba, kabidhi kwa Bwana. Yataje usiku wa leo. Shakatama kutayaba sheteteriba rekushakata makuriboshanda. Taja, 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 taja hizo maroho ya lesbianism, hizo maroho ya masturbation, zitaje mbele za Bwana, zitaje kiburi, zitaje hasira, weka kwa Bwana leo usiku wa leo. Shakatama kutaya bazende makataya guzende, hizo Magonjwa sugu yataje, kifafa taja mbele za Bwana, rekete makalabo shetetelima, HIV taja kwa Bwana, rikatoma eleketele kataya, leukemia taja kwa Bwana, taja kwa Bwana, all type of cancers yataje kwa Bwana usiku wa leo. Sheketeba kantabogoria, kama kuna mali na kuuma shika tu, maana usiku wa leo kuna moto. Rakatama kutaya leketeriba sheteteriba ganda, kabidhi kwa Bwana. Oh, shakataba kutaya mazende rekete makandua reposa kutaya baganda. Sasa anza kukatana na adui, kataa chochote ambacho inataka kuzuia usiku wa leo uponyaji wako, ikatae chochote ambacho inataka kuzuia usiku wa leo ili usikabidhi kwa Bwana. Zikatae, zikatae hizo roho ya kutaka kukunyamazisha usiku wa leo. Kumbuka ni wenye nguvu tu ndio wanaweza sakatama kutaya baganda. Wenye nguvu, wenye nguvu ndio wataweza kuutweka ufalme wa Mungu. Rakatama sekete bakanda bogoria. Mathayo 11:12. Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watautweka. Sipokee nguvu ya kukataa yote ambacho inataka kukuzima usiku ya leo. Usikubaliane na hiyo situation, usikubaliane na magonjwa, usikubaliane na hiyo hali. Pokea nguvu, pokea uweza ya kukataa. Anza na kukataa, katana na hiyo situation, rapakata makanda, katana na hizo maroho ya kukunyamazisha, ya kukufinyilia. Siukatae umasikini, siukatae rakatama seketeri baganda, siukatae reketeba kulima. Hati walikulaani. Yesu alikufa msalabani akachukua laana zote. Hauna sababu ya kukaa katika nafasi hiyo. Usiku wa leo pokea nguvu na usikatae, pokea, zikatae rakatama kutaya baganda, nguvu ya kukataa, kukataa uzinzi, kukataa hiyo pornography, hizo maroho zikatae. Atakataya katabagunda, mwambie umenitesa ya kutosha. Leo hii ninasema enough is enough, ninasema no is no. Raposa kutaya kalabakuta, kataa sheketema kutaya baganda, katana nazo, katana na hizo maroho, maroho ya ulevi, katana na hizo maroho ya madawa ya kulevya, katana na marafiki wabaya, katana na wao. Shepokotaya kalama sheteteteri maganda, anza kupigana, kupigana na hizo maroho, pigana nazo, pigana nazo, pigana na hizo maroho. Sheteteterima sheketeba kutaya katana rekutaya bazekurama. God, man of war, sheteteteteria sheteteteteria makatakataya kasende rekete baganda, katana na hiyo situation, katana na hiyo ugonjwa ya kifafa, sikatae hiyo ugonjwa rakatama seketeri baganda, hiyo kansa, katana reposa kutaya baganda reteterima, iliundwa ikaja ikakurushia rekete mashanda seteteterima, katana nazo repa kutaya kazende. Tunatangaza usiku wa leo hizo magonjwa ya kansa ondoka, tunatangaza moto.
Rakatamaseketaba, moto yachome, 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 chomeka sasa. Gonjwa ya kansa, rapokoseketeketalaba, shika moto, shika moto, shika moto, all type of cancers, rakatamasekete baganda, moto rekete makatayaba, sheteteri maganda, hiyo gonjwa ya kansa kwa uzazi, shika moto, cancerous, rapokotaya kalama, all type of cancerous, rakatamakuta, kansa ya damu, shika moto, kansa ya matiti, shika moto, kansa ya uterus, shika moto, rapoko zakutaya karabo, sheteterima, repoko sekutaya masende, rakataya katuya, reposatu ya kanda, moto, moto choma, moto choma, hizo magonjwa ya pressure, chomeka, hiyo magonjwa arthritis, chomeka, rakatama kutaya baganda, mental illness, shika moto, out, out, nje, ondoka, wachilia maisha yake, rejesha afya yake, rejesha rakatakataya baganda, reposakatayaba, hiyo kinonda ipokee uponyaji sasa, rakatama seketebogoriba ramasekutayabaganda, reposekutayabaganda, roho hizo ya ulevi tunatangazia waachilia, roho hiyo ya uvutaji wa bangi tunatangaza waachilia, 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 tapika, tapika, lesbianism ondoka, repakutayabaganda, masturbation ondoka, reketema kutaya, kiburi ondoka, reketema kuribo, hiyo kifo ya mapema tunatangaza ama tunatangaza wachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakatama sekete baganda, tapika, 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 wachilia mtu huyo, wachilia, wachilia maisha yake, wachilia huduma yake, rakataya mazende, repokori bashanda, wachilia, wachilia. Those in captive be relieved now. Those in bondages be relieved now. Those yokes, break it now in the name of Jesus. Hatutawacha wote ambaye wameitwa ni kwato, hatutawacha, hatutawaacha, hatu wameingia katika madawa ya kulevya. We are claiming them, we are claiming them. Wote ambaye wameingia katika ulevi, we are claiming them. We need them, we need them, we need them. We are claiming them, we are claiming them. Wote ambaye wamefika stage 4 katika hiyo maradhi, we are claiming them. No, they are not going to die in that sin. Takamazekutaya baganda, ni mimi na wewe ndiye Mungu anainua, ni wewe ndiye Peter ambaye ni kanisa Mungu anainua, na malango ya kuzimu haina uweza, haina uweza. Tunatangaza moto, tunatangaza wawachiliwe, wawachiliwe. Tunakuja kutangaza wote katika vifungo, hizo vifungo ya madawa ya kulevya usiku wa leo tunatangaza yawachilie hizo vifungo ya ulevi, ya uzinzi, tunatangaza rakatama kutaya baganda, yote maovu, hizo ngovu rakapasekuta ya baganda, maroho ya Illuminati tunatangaza shika moto, maroho ya uchawi usiku wa leo tunatangaza moto, maroho ya majini tunatangaza changanyikiwa, shika moto, shika moto, rakatama sekete baganda, tunazing'oa katika anga, tunazing'oa rakusakatabo, waachilia, waachilia maisha, waachilia.
Waachilia hiyo huduma. Rakatama kutaya baganda reteteriba rekutaya baganda remasekutaya baganda reteteriba rekutaya bazende remakutaya baganda rekutaya bazende reteteriba rekutaya baganda reketema zende reposatalaba rekusatama buribo reteteteria remasekutaya rebakutaya bazende rekutaya bazende remasetukaba rekutaya baganda remakutaya bazende reteterima rakutaya bazende rakutaya makutaya baganda. Usichoke, omba omba, usichoke, usichoke kupigana. Ni kwa sababu ni wenye nguvu, ni wenye nguvu, ni wenye nguvu, ndio wata urithi ufalme wa Bwana usiku wa leo. Usichoke, usichoke. Rakataya baganda reteteriba. Isaiah 42. Oh Lord, rapataya bazente baganda. Isaiah 42 mstari wa 22. Isaiah 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Usiku wa leo ni mimi na wewe ambaye tunashikana mikono katika maombi na tukisema hawa watu ambaye wamekuwa katika mashimo, hawa watu ambayo wamewekwa katika mashimo, katika vizuizi ya ulevi, ya uzinzi, ya madawa ya kulevya, hawa watu ambayo wako katika mashimo ya magonjwa sugu, tumekuja kutangaza wawachiliwe. Aina yote ya mashimo, aina yote ya vizuizi, usiku ya leo wote ambao wamezuiliwa yakatabakuta ya baganda kwa hizo miaka ambazo wamekaa kwa hizo mashimo, usiku wa leo tunakuja kutangaza, tunakuja kusema enough is enough. Wawachiliwe, warejeshewe vipawa vyao, warejeshewe nyota yao. Rapakutaya baganda, tunatangaza, tunatangaza kurejeshwa, tunatangaza kuachilia rakatama seketalaba wote ambayo wamekuwa wakikaa kwenye hizo shimo, usiku wa leo warejeshwe, watapikwe, wawachiliwe maisha yao. Tangaza tu wawachiliwe, tangaza, ita majina ya watu hawa. Kama kuna watu ambayo wamekuwa ni ukwato, kama kuna watu wako unawajua, usiku wa leo shakataba kutayabaganda reposeke tamaa, mtu ambaye unajua usiku wa leo ita tu jina hiyo, maana katika nafasi hiyo hata kama hujui utasema nini, taja jina hiyo tu, maana ni watu wamekuwa katika mashimo, hizo mashimo ya uzinzi, hizo mashimo ya ulevi, madawa ya kulevya, mashimo hizo, mashimo ya magonjwa, rakatama seketaba reposakutayaganda, hizo mashimo ya wizi repokosakatayaba, maana Yesu alikuja kwa ajili ya watu kama hawa. Reketema santama, hawatakufa katika dhambi, hawatakufa kwa magonjwa, Usiku wa leo tumekuja kutangaza, tumekuja kutangaza wawachiliwe, tumekuja kutangaza, tumekuja kutangaza watapikwe, hizo madhabahu ya Illuminati yatapike. Usiku wa leo tumekuja kutangaza hizo madhabahu ya uchawi, tunakutangazia wewe mchawi, rakata makuta yaba, ondoka, reposhakata yaba, kula moto, kula moto, reketeba kuta, changanyikiwa, reketeketeketa, repokori basanda. Reketekete mashendea, retokoli baganda, sheteteteria, reposakutayaba. Hiyo moto kutana nayo sasa, rakushakatalaba, reteterima, repokose kutayakalaba, reketema kuribo, sheketeri kalaba, sheteterima, reketema kuta, majini, shika moto, shika moto, changanyikiwa, rakatama kuta, reteteteria, reketeketema, reketekete, tapika, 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 rekuta ya baganda, moto, moto sasa, moto sasa, moto, fire all over, rikatakata ya basanda, makutai kereba, sheteteteria, makutai koba, sheteteketea, rikopali kataya, reteterima, ondoka, wachilia, resheketa, maseputa, reketehikai, reketebusaganda, reketerima. We need them, we need them, we need them in the kingdom of God. We need them, we need them, we need them, we claim them. Riposakuta, reketema samwa, reposekuta, waachilia hiyo maisha, waachilia hiyo huduma, waachilia hiyo kipawa, waachilia, waachilia. Tunawahitaji kanisani, tunawahitaji. Hawa ni waombezi, tunawahitaji. These are intercessors, tunawahitaji hawa. Hatakataya baganda ni waimbaji, we need them. These are apostles, we need them. These are pastors, we need them. These are evangelists, we need them. These are prophets, we need them. Yakatabakuta ya baganda ni wao ambaye ndio washauri kanisani, ni wao, the ushers, leave them. Rapoko sekutayaba reteteri maganda, waachilia, waachilia, waachilia hizo huduma, waachilia hizo vipawa. Reketema shatala, tunatangaza wawachiliwe, tunatangaza wawachiliwe, tunatangaza watapikwe. Raposa katamakanda, hizo majina zitaje tu, zitaje majina hiyo. Ritakama seteria, unapotaja wanawachiliwa. Repokose kuta atatatalabaganda, taja tu rakatakata, itaje reposakatalaba reketeketema reposakatayakala reteteterima jeteteria makutaikeribashanda reketeketeria reketerikarao reketeketeria mazatatalia makutaya kaseketama, wachilia, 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 yakatama kutaya baganda reteterima sheketeba kutaya kasekeriba rakatama sekutaya baganda reposa kutayaba. Oh Lord, shakatama kutaya baganda rapakatama kutaya baganda sheketema kataba kuribo rakatama sheteriba. Oh Lord, ramakataba sheteba rabakatama setereba ramakataba kutaya baganda bosheria ramakataba kutaya baganda. Yes, Jesus. Repusa talaba kataba kuriba ramakataba seteriba. Oh Lord, shekete maganda bukuri alaba yeteteriba yeketema alaba sheteteriba ganda bushanda. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Baba, maana ni wewe unafanya haya, maana ni wewe unatenda haya. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana.
Ni wewe, ni wewe umetenda, umetenda, unatenda. Sifa ni zako Bwana, sifa ni zako Bwana, sifa ni zako Bwana. Rapakata baseterima. In Jesus name. Amen. Nilikuwa nimeahidi tuweze kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Mambo ya ufalme wa Mungu ni ya ajabu. Roho wa Mungu akatupeleka katika vita na kuomba kwa ajili ya yale ambayo ametufungulia. Nataka tu tutakapokuwa tukitamatisha tusisahau kuomba kwa ajili ya watoto wetu, maana adui hukuja kutafuta mbegu. Anaweza kosa kukufikia, lakini akaja kufikia uzao wako, na ndiposa ana target sana kumaliza hii generation. Uzuri ni kwamba Mungu ni mtu wa vita na hataruhusu watoto wetu wakapotea. Maana Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 127 mstari wa 3, ili tuweze kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Na wewe ambayo uko katika hii umri ambayo nimetaja, maana tulishaanza kutisha moto na kuna mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Nataka na wewe pia uweze kujiombea. Isiwe tu we are praying for you and you are not also praying. Mara mingi unapata watu wanasema, Pastor, unikumbuke kwa maombi, na wewe mwenyewe hauombi. Maandiko inasema vizuri na tumesoma katika Mathayo 11:12 kwamba tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo hii hivi sasa ni wenye nguvu ndio wanautweka ufalme wa Mungu. Usiwe mvivu wa kuomba, upokee nguvu ili uweze kuomba. Hata unapokosa kuomba kwa ajili ya kila kitu, usikose kujiombea, maana tu hautakaa na maombi ya wazazi, maombi ya pasta. Hapana, hata na wewe inakufaa uweze kuomba, na ndio sababu ninakuelekeza ili na wewe uweze kuomba, hata kama utajirudia tu, maana kuna jambo ambayo Mungu atakuwa anafanya kwako. Basi tu, maana Mungu, God is a man of war. Usiku wa leo tunaenda kumuitisha na ni yeye tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Nasoma Zaburi 127 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Hii inamaanisha kwamba watoto ni urithi wetu, watoto ni baraka. 4, kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Wao ni mishale, hawa watoto.
Basi usiku ya leo tu tunaenda kuwaombea, ili kama vile andiko hili linasema, maana ni andiko hili tunaenda kuomba nalo, Zaburi 127 mstari wa 3 na wa 4. Tunaenda kuomba na andiko hili kwamba Bwana ametubariki na watoto, na nimesema tunaenda kuombea watoto chini ya miaka 30 mpaka hiyo miaka ya 0. Tunaenda kuombea hao watoto. Na maandiko Biblia inasema kwamba watoto ni urithi, watoto ni thawabu, watoto ni baraka, watoto ni mishale. Adui anavyokuwa anatafuta kutaka kuharibu kizazi hiki, tunaitisha moto, tunaitisha Bwana, tunaitisha Mungu, God man of war, aweze kutangulia. Tunaitisha ulinzi kwa watoto wetu, maana wengine tunaishi na wao na wengine wako mbali na sisi, lakini yale wote ambayo tumetaja kwa hiyo age brackets, mahali penye wako usiku wa leo, we want to pray for them. Join me so that we pray together because of our children. In the name of Jesus. Tuombe na andiko hili ili tuweze na kumwambia Bwana alitubariki na watoto hawa. Bwana, wakati ambapo alitupatia, na ni yeye ndiye tunakuja tena tukikabidhi kwake, tukimwambia Bwana, watoto hawa aweze kuwalinda umbali penye wako, walindwe. Shataba kata ya maganda, watoto hao wapate kulindwa. Maana Biblia inasema hivi katika Zaburi 91, tutakapokuwa tunaomba kwa watoto wao. Zaburi 91 mstari wa 7, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkononi mwako wa kiume, hata hivyo hautakuharibikia wewe. Hii ni kwamba wakati mambo yatakuwa yanafanyika, yasifanyikie watoto wako. Maovu yanapopangwa yasipate watoto wako. Ipite mbali. Watu 1000 kwa upande, watu 10,000 kwa mkono wa kulia, lakini hakuna atakayekaribia huyo mtoto atakayekaribia uzao wako. Kwa sababu gani? Ni Bwana ambaye ndiye anafanya haya. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Bwana atakuwa anatazama haya yote na atafanya kwamba hawatafikiwa. 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Usiku wa leo tunaenda kumwomba Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Bwana ambaye ndiye anaagiza malaika waweze kuwalinda mahali penye wako, awalinde na maovu, awalinde na marafiki wabaya, awalinde na wote ambaye wanakuja wakitaka kupanda mbegu mbaya, wakitaka kuharibu wakitaka kuua, wakitaka kuchochea. Usiku wa leo tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Nataka tuweze kuanza kwa kumshukuru Mungu ni kwa ajili amekupatia wewe watoto. Utashukuru tu, maana kuna mtu angetamani kuwa na ombi kama hili, lakini sasa jinsi anavyoomba, anaomba tofauti, anaomba Mungu ampe mtoto. Nataka tu wewe uanze kushukuru kwanza kwa kumwambia Bwana asante, ni kwa sababu amekupa watoto. Si utafungua kinywa chako tu mbele za Bwana na umwambie Bwana asante, ni kwa sababu ulinibariki na watoto. Baba, usiku wa leo ninakuja mbele zako Bwana, maana Bwana Mungu wangu nikiomba ombi hili bila kukushukuru Baba, sitakuwa nime appreciate. Ninakuja mbele zako Bwana, ninakushukuru ni kwa sababu ya baraka ya watoto. Baba, ninakushukuru. Kama unaweza kutaja majina ya watoto hao wataje. Unapomshukuru Bwana ni kwa ajili ya watoto. Alikubariki watoto katika utumbo wako. Mwambie Bwana asante. Usianze na kulalamika ukasema kwamba watoto hao wanasumbua, bali mshukuru tu Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Mungu asante. Wataje kwa majina. Mwambie Mungu asante, ulinibariki Baba, ni watoto hawa Bwana, ulinibariki watoto umenipa Bwana. Ninakuja mbele zako usiku wa leo, ninakushukuru, ninasema ni asante, ninasema ni asante, ninasema ni asante. Asante Baba. Shakata makata baganda. Mwambie tu asante, mwambie tu asante na maneno ya kinywa chako mwambie asante. Mwambie tu Bwana asante. Usiku wa leo tumwambie asante. Ushakata maganda kwa baraka Baba yangu ya watoto Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Baba katika baraka hiyo, sitanyamaza usiku wa leo Bwana. Oh, ninakuja Baba Mungu wangu nikisema ni asante Baba, ulinibariki Baba, ulinibariki na baraka Bwana, ndiposa Mungu wangu Baba yangu nakuja mbele zako kusema asante Baba, asante Baba, asante, asante. Ni wengi wametafuta watoto wajapata, mimi umenibariki na watoto Baba, nitasema nini Baba? Sinakuja tu mbele zako nikisema asante. Simwambie tu Mungu asante, simwambie tu asante, siutaje majina ya watoto hawa mbele za Bwana na useme asante. Taja tu kwa ajili ya kila mmoja ukimshukuru. Taja tu ukimwambia asante Bwana, ni kwa ajili ya baraka. Asante Bwana, ni kwa ajili mshale. Asante Baba, ni kwa ajili urithi. Asante Dadi, ni kwa ajili Mungu wangu, ni baba yangu, ni mtoto ambaye ulinibariki nayo, ni uzao huu rakamashataya baganda. Siutaje tu, siutaje, siutaje tu na kumwambia Bwana asante. Siutaje, mwambie Bwana asante. Siutaje tu, siutaje, siutaje mbele za Bwana, siutaje tu na umwambie Bwana asante. Rakamashatabaganda reposhatalaba. Taja tu, taja tu, tajawa reposakatamaganda. Angalia vile amekubariki, angalia vile amekubariki. Usiku wa leo usije ukawa kama wale wagonjwa wa ukoma ambaye waliponywa na Yesu.
Lakini mmoja tu akarudi kusema asante. Si useme asante, maana kusema asante ni malango ya kusababisha kwamba Bwana anasababisha baraka. Kusema asante ni malango ambaye inasababisha kuweze kuwa na kibali. Kusema asante ni malango ya kusababisha ongezeko. Kusema asante hiyo tu ni malango ya kusababisha utele. Shapakataya maseteriba. Siumwambie Bwana asante, siumwambie asante. Hapo kwa asante ndiposa unaweza na kuomba zaidi, ndiposa unaweza na kukawia. Ni kwa sababu gani? Hata Yesu wakati ambapo alikuwa anaomba ni kwa ajili ya ongezeko. Wakati alichukua samaki wawili na mikate mitano, aliinua juu na kushukuru Mungu. Baada ya kushukuru, ndiposa kukawa na miujiza. Usiku wa leo hatutaingia kuenda kuomba kwa watoto wetu pasipo kuanza na kushukuru Mungu. Shapala bakuta maganda, mwambie tu Bwana asante. Baba, ninasema asante Baba, ni kwa ajili ya baraka. Ninasema asante ni kwa ajili ya urithi. Ninasema asante Baba yangu, usiku wa leo ninasema asante. Asante Baba kwa kunikumbuka. Asante Baba, ni kwa baraka, ni kwa mishale, ni kwa urithi. Asante Baba, ni kwa kipawa. Asante Dadi, usiku wa leo ninasema asante. Usiku wa leo ninasema asante, ninasema asante, ninasema asante. Asante Baba. Shakata makuta ya baganda rekete bashendema repo shakuta yaba. Asante, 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 asante. Rekeposata maganda. Asante. Rekete bakuribo shala baganda. Oh Lord, shatama kutaya baganda busheteliba rapasakatayaba sheteteli maganda. Nataka uanze tu kwa kunena damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa watoto wako. I want you to speak the blood of Jesus. Speak the blood of Jesus. Ni kwa sababu unapotaja na kunena damu ya Yesu, ndiye damu ambayo inanena mema kuliko damu yote ile. Usiku wa leo tu nataka unene damu ya Yesu kwa ajili ya watoto wako. Plead the blood of Jesus among your children. You can plead the blood of Jesus na uwataje kwa majina. I plead the blood of Jesus. I plead the blood of Jesus. Taja tu, nena damu ya Yesu ukitaja majina. Plead the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Hata na wewe ambaye unajiombea usiku wa leo tu, plead the blood of Jesus in your soul. Plead the blood of Jesus in your spirit. Plead the blood of Jesus in your body. Plead the blood of Jesus. Only the blood of Jesus that saves. Only the blood of Jesus that forgives all thy iniquities, all thy sins. Only the blood of Jesus that loves. Only the blood of Jesus that change unchangeable. Only the blood of Jesus that speaketh better than the blood. Oh, Shakatamakutayabaganda. Jeterima speaketh better than the blood of Abel, the blood of Jesus. Tonight we plead the blood of Jesus. Tonight we plead the blood of Jesus. We plead the blood of Jesus. We plead the blood of Jesus. Rapakataya baganda. Reketema santama. Anza sasa kuintercede. Ni kwaje watoto wako. Intercede. When you intercede, it is when you pray for your children, not only for This time, but you intercede, praying for them for the next 5 years, praying for them for the next 10 years, praying for them for the next 15 years. Intercede now, intercede, pray for them. Shapakatama kuribo, sheteteri maganda. When you are interceding, hapo hapo tu anza na kumwambia Mungu, nisamehe yale yote nilitenda, Baba nisamehe. Ingia katika toba ya kuomba msamaha. Wewe mzazi, wewe mwombezi, mwambie Bwana, nisamehe Baba kwa yote nilifanya. Mungu wangu, shekete makuta ya baganda repo shakata ya ba yeteteri makata makuria sheteterima. Omba tu, omba tu, omba tu msamaha. Ni kwa sababu gani usiku wa leo? Omba msamaha yale kwako yalifanyika ukiwa kijana, yale kwako yalifanyika yasije yakafanyika kwa watoto wako. That's the reason why the Holy Ghost have just led me to lead you katika nafasi ya toba, ili uende katika toba uombe msamaha. Ni kwa ajili ya yale ulifanya. Si unakumbuka vitu ulifanya ukiwa kijana? Si unakumbuka yale ulifanya ukiwa msichana? Usiku wa leo tu, adui asije akaangalia hiyo malango na kufungua kwa ajili ya watoto hawa. Nataka ukatanishe leo hii, usiku wa leo, ukimwambia Bwana nisamehe, niliyatenda, niliyafanya. Yataje tu yale uliyafanya mbele za Bwana, ukimwambia Baba, shapata ya balaga sendema reketema shekeliba reteteli maganda, niliyafanya. Enda tu mbele za Bwana ukijishtaki, ukimwambia Bwana nilifanya, nilifanya. Reketema shatama repokota ya kalabaganda. Omba tu, unaweza kuomba in spirit, unaweza kuomba katika lugha yako, maana hii ni maombi ambayo unaomba moja kwa moja na Baba. Hii si maombi ambayo unaomba kwa mtu, bali ni maombi unazungumza moja direct with God. Shama kutaya baganda ritoliba shetetetetema repokoseketekete makalia yeteteriboa rekete makutaya bazende rekete mashakanda bogoria retetetendia rekusakata makuta ya baganda reteteri kataya baganda. Ni moyo ambayo unabondeka kwa Bwana, ndiyo Bwana hata udharau, si ubondeke tu na kumwambia kutoka ndani, kutoka ndani yako, si umwambie tu ukweli. Ni kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ndiye unajua yale uliyafanya katika ujana, yale uliyafanya katika usichana wako, yale uliyafanya kwa maisha yako. Usiku wa leo, si uende mbele za Bwana tu katika toba. Anza na wewe ili uweze kukomboa mwanapunda repoko sakata ya baganda, ili uweze kufungua rakata ya kalamaseketama. Si uende mbele za Bwana tu. This is a platform. Angalia vile ni mzuri, unaomba tu ukiwa kwako. Angalia vile ni mzuri, unaomba hata wakati ambao yule anakuongoza kwa maombi hata ujui auko na yeye, lakini sauti hii inakufikia ukiwa nyumbani. So uchukue this advantage and you stand pleading. Najua hata uko kwenye bedroom, si uchukue nafasi hiyo tu hapo kwako katika hiyo chumba, maana ni majira hii ambaye tu katika nafasi ukijua siri kwamba Mungu hatadharau yeyote yule ambaye anabondeka, yeyote yule ambaye anamwambia ukweli, ataweza kukatanisha, ataweza kusikia dua yako. Shekete makuta ya baganda lepakuta ya kalabakuta ya mazeterima ekete bagulimo. Usiku wa leo mwambie tu Bwana, mwambie tu.
Na utaje mbele za Bwana yote uliyofanya. Mzazi, ni wewe ndiye naongea na wewe tu usiku wa leo. Taja zote ambayo ulifanya, zitaje mbele za Bwana. Yataje, yataje, yataje tu, yataje. Yakatama kutaya baganda. Confess to the Lord. Shepa kutaya kalaba kutaya maganda. Sema hata yale ambaye ni ya siri, sema tu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi kumficha, anajua yote. Usiku wa leo jiweke tu kwa kumwambia Bwana, rikaposha kalamaseketa makalaboshanda reketeteterima repokose kutaya kamasete repokori kataya kalakayeboshala repakutaikerima sheteteri baganda makataya kalikosheka bagalia repokori bakanda yeketeibo shalala rekusheke makutaike makuria repapakutayekuma reketeketeikeria yekete masekerikoya yeteteni mosala bokoli kamakuteiyeya yeteteni mokoma repokose kulikoi kenyema yepokoli kamaseria rakata yamasende. Oh Lord, I pray for mercy, pray for mercy, pray for mercy, pray for mercy. Tuombe ni kwa ajili ya huruma ya Mungu tu, ni kwa ajili, huenda katika huruma ya Mungu anaweza kusababisha kufutilia mbali ili adui asikuwe na kitu ambaye ndiyo malango ya kwenda kushitaki nayo. Rekemasheke talaba. Pray for mercy tonight. Plead for mercy, plead for mercy. Mwambie tu Baba, nione huruma. Reposakatama yekete mashendua rekete libagandua repokozekete masataya. Pray for mercy. Only the mercy of God. You need the mercy. Pray for mercy. Yakataya kalabushende. The mercy, ramasi. Pray for mercy. Reposakatayaka yeteteli bagandwa repokose kupakalakuria yetetelima. Mercy of the Lord. Rekosha kata maganda. Huruma ya Bwana. Repokoseketama. Pray for mercy. Rekesheketama. Have mercy upon me, Lord. Have mercy. Have mercy. Have mercy upon me, Lord. Repokosakatama kalibo. Ramakatoma zeliba rekoseketa makuta ya baganda rekosekete bagalaba repokosekutaya maganda boshende rakutaya masekete baganda rapokosekete ikalabo shetete makuta ibokonda yeketeri baganda makuta ya kaseketa makuta rekepokori kataya maseketelima rakata masekende rakata ya kaseku maganda rekete masende rapokose kutaya baganda makatama kutaya baganda makatama kutaya kazeketaba makataya kazeketa makuta yekete masema yepose kutaya kalaba kutayama rekete maseketaba rakataya balibosha rekete ketema rekete makanda. Omba tu kwa ajili ya huruma, huruma ya Bwana. Omba ni kwa ajili ya huruma ya Bwana. Omba tu huruma, huruma ya Bwana tu, huruma ya Bwana tu. Rapakata ya kaze kutaya baganda bushendiba rakata baganda rekete makuribo akatama sekete baguribo rakatama sheteria akalaba rabakata ya kalaba kutabaganda ramabakuta ya kalabushanda rababakutaya basende rakataya maseketa baganda ramakataya bosanda riposhakataya bakutaya makanda bushende rakataya basendebo rekete mashakata bakuribo. Oh Lord, oh Lord, have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Mercy, Lord. Mercy, Lord. Mercy. Oh Lord, have mercy, God. Sheteri kata makuta ya baganda bushende. Oh Lord, Ramakata bushetema. Yakatama. Now you can intercede for your children now.
Start interceding for your children. Nimekwambia tu, wakati unaomba kwa ajili ya mtoto wako ama watoto wako, omba kwa miaka 5, miaka 10, miaka 15. Kuna malango yako mbele. Wanaweza kuwa walifanya mitihani, lakini ukumbuke kuna malango. Kuingia college hiyo ni malango. Kuingia university hiyo ni malango. Kwenda kwa marriage hiyo ni malango. Nataka uombee malango hizo. Intercede for the next step, hata size results that you are waiting. Hiyo ni malango, and we are praying kwa sababu ni hiyo nitaweza kumbeba kumpeleka katika hatua nyingine. Na asubuhi, usiku wa leo, we want to intercede because of those doors. Intercede ukikumbuka kwamba tumesoma Zaburi 127 mstari wa 3, ambaye Biblia inasema kwamba watoto ni urithi, watoto ni baraka, watoto ni mshale, watoto ni kipawa ambaye Bwana alikupatia. Usiku wa leo siwaombee ni kwa ajili ya hizo malango ziko mbele yao. Siwaombee ni kwa ajili ya miaka 5. Siwaombee ni kwa ajili ya miaka 10 ambazo zinakuja. Waombee kwa ajili ya miaka 15 ambazo ziko mbele. Usiku wa leo tu, you can intercede, you can pray. Unaweza kutaja mmoja jina na unaweza kuomba ni kwa ajili Bwana maisha ya mtoto huyo. Rapakata ya makata. Intercede now, pray for them. Shakatama kutaya baganda. Repokori makata bagurimo. Hizo malango Baba ambaye yako mbele. Oh my Father, my God. Sheketema kutaya bazende. We pray for protection. Rakashakatama kutaya baganda. Reposhakata ya karimo. Sheteteri baganda. Reketeba kurimo shanda. Reketeba kurimo shakataba. Reteteri maganda. Oh my Father, my God. Rekupasheketama. Repokose kutaya kalabokoria. Reteteri maganda. Intercede, pray for them. Intercede, intercede. Rekushakatamakuta. Yeketema kuriboshana. Reteteri maganda. Pray for the favor to follow them. Repokose kutaya kalamakuta ya baganda. Repokose kutaya baganda. Reketema zekurima. Yeketeriba. Wakabidhi kwa Bwana Baba achukue yote mazigo yote Baba aweze kuwatangulia. We pray rikoshakata makuta ya baganda to listen to your voice. Reposhakata ya baganda. We pray riposhakuta ya bakuta ya baganda to relocate them. Shepori kata ya kalama shekeria yeketema kuribo. We pray rekushakata ya baganda for our children, Lord, to fear you, Lord. Rekushakata makuria rekeseketayaba kwa yale Bwana ambaye tuliwafundisha, Mungu wangu, wanapokuwa wazima Baba, hayo maneno Mungu wangu iwafuate, for them not to depart. Oh my Father, in you. Repokosa kutaya baganda yeketema kurimoshanda. Intercede for them, intercede for them, intercede for your children. Wewe ambaye umefika miaka hizo na unaweza kuomba, intercede for your life for the next 5 years, intercede for your life in the next 10 years, intercede for yourself for the next 15 years. Rapakase kutaya baganda. Omba ni kwa ajili ya ndoa yako, hiyo miaka 10, hiyo miaka 15. Omba asikuje mkora, asije mtu ambayo si ametumwa na Mungu kuja kuharibu maisha yako. Rakataya baganda. Tunaondoa wakora, tunaondoa maovu. Reketeba kutaya bazende. Intercede.
Shekete makutaya baganda reteterima shepokolika yeteterima kanta makutaya baganda reteteterima 5 years rakusaka pakuta yekuli makuta ya kasende 10 years rekusheko pokoli bakali koike sekende 15 years rakato mataya reposakataya rekuseketa makuta. Intercede, intercede for your children, intercede, intercede, intercede for them, intercede. Kama kuna zawadi ambayo unaweza kupea watoto wako ni kuwaombea. Si usiku wa leo, ni kwa ajili Bwana amesababisha platform ya wewe uweze kuomba. Mama, si uombe kwa ajili ya watoto hawa. Wewe mzazi, si uombe kwa ajili ya watoto hawa. Rapakata ya basende rekete mashanda repokose kutaya kasende. Pray, pray, pray tonight. Pray, pray for them, pray for them. Hiyo ni zawadi. Pray for them. Hiyo ni kipawa. Pray for them. Hiyo ni mishale. Pray for them. Ni baraka. Shekete bakuri mashanda makataya kuriboya yeteterima yekete moko makuta yeposakuta ya kalaba shetetetenia makuta yekuba yeketeboshakania makuta yekoriboshala yetete makuta reposakuta yakala yeteterima makatokosheketelimaganda rekete makuribo shatatala bakuri bakanta boshende makata makuribo shanda reteteri maganda reteteteteliba yeketekese makuta yeketeri baganda. Ondoa hizo vizuizi, ondoa marafiki wabaya, yoondoe yote mitego. Rakatama kutaya baganda repokori basakata ya kalama sheteteri maganda yeketekesheketeri maganda yekete magurima aatako makuria yekete baguri masakata ya baganda masakuta ya baguri boshanda. Huyo Bwana ambaye aliwaona hawa watoto hata kabla wajazaliwa, si umwite tu leo hii na ukamwambia Baba, ni wewe rapoko sakutaya baganda riko sakatama kuriboshala reketeba kurima sheteteri baganda makataya boseketalaba repokose kutaya baganda ramakutaya baganda bosekeriba. Isaya 46 mstari wa 10. Isaya 46 mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu ya mwanzo. Huyu ni Mungu ambayo kwa mwanzo anatangaza mwisho, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Kabla yalikuwa yajafanyika, hajakupa mtoto, aliona kabla. Nikasema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Huyo Mungu ambayo alikupa watoto, aliyaona hawa watoto kabla wajazaliwa, akiwa mwanzo akaona mwisho. Anasema kwamba atatenda makusudi ambayo Bwana alikuwa ameweka juu ya wao yapate kutimilika. Si usiku ya leo, wakati ambapo unaomba kwa watoto wako, waombee kwamba huyu Mungu ambaye alikupatia na akasema ni baraka, ni zawadi, ni mishale, huyu Mungu ambaye aliwaona kabla hata wajazaliwa, akaona mwisho wao. Usiku wa leo tumwite Mungu huyu na tumwambie Bwana, ni wewe ambaye ulitupa, ulinipa, na watoto hawa si mapooza, watoto hawa si hasara, watoto hawa hawataibiwa. Bwana, Yale uliyaona ndani yao, Baba, tumekuja kukuita usiku wa leo ili yapate kutendeka. Waombee kwamba makusudi ya Bwana yafanyike. Hao watoto kile Mungu alikuwa ameona ndani yao miaka 15, miaka 10, miaka 5 ijayo yatimie. Rapakata makuta ya baganda yatimie, reketesha talabogorima yatimie, rapokose kutaya kabakuta ya kanda yatimie. Omba tu yatimie, omba tu yatimie yale Bwana aliyaona akiwa mwanzo, akaona mwisho. Rapakuta ya baganda. Sini Baba ndiye anasema katika Yeremia kwamba ni yeye ana mipango mizuri ya ufanisi, mipango ya maisha ya watoto wao ya ujao, mpango ya kufanikiwa. Rakatama kutaya baganda. Omba ufanisi kwa watoto wao, omba kwa huyo mtoto umeomba kwa miaka 5, ufanisi kwa masomo yake, omba ufanisi kwa maisha yake, ufanisi kwa ndoa yake. Rapakata ya makuta ya baganda. Omba rekete mashakata bakuri moshanda repokori baganda, ile kipawa ambaye Bwana aliona yawachilike, yatendeke, maana Baba anasema atayatenda yote, atatenda tu kwa wale ambaye bado tu hawachoki, wanaitisha wakisema raposakuta ya makanda, yatendeke, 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 yatendeke. Oshakatamakuta ya baganda boshende raposha katamakuta rapose kuta ya malaboa sheteterima shekete bakuribo shakata ya baganda rekete makuta ya basekeli baganda oshalaba. Oh Lord, ramakata bokuri bashanda omakata baganda boshende. Oh Lord, bakata bakata bakuta yetelima rapakata moshente maganda rakatama oh bakatama yeteba rabakata makuta. Prophesy for them. Rakata makuta. Watabirie wanafanikiwa, watabirie mahali ulifika wanafika zaidi, wanaenda ng'ambo, wanang'ara, hakuna maradhi, hakuna magonjwa. Rapakata ya maganda. Watabirie, watabirie, wanafanikiwa. Ni mishale rapakuta ya baganda, ni baraka reposhakata ya baganda reketema shatalaba repokose kutaya masekutaya baganda. Oh Lord, ramakatamo sekutaya baganda rapokose kutaya baganda resheteliba, in Jesus name, amen. Napomaliza tu, nataka kukushukuru kwa wewe ambao umejiunga na mimi tulipoanza mpaka sasa. Kama tujampokea Yesu, tunapomalizia, simpokee Yesu. Unaweza kuwa umenifata katika maombi, lakini uhusiano wako na Yesu umbali. Kuna mambo yalifanyika na huyajui, unapata mahusiano yako haiko sawa. Usiku wa leo tu, si uchukue hiyo tikiti ambaye ni wokovu, ili uweze kuwa tayari ni kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Fanya mahusiano hiyo tu kwa kumpokea. Rudia maombi hii nyuma yangu kwa jina la Yesu. Sema tu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi, makosa na maovu.
Yote nilitenda kwa kujua na kutojua. Naomba unisamehe Yesu. Sitaki shetani na kazi zake. Maagano niliyoweka nakatanisha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Yesu, usiniwache, nishike mkono. Nijaze na Roho Mtakatifu. Amina. Tafuta kanisa inayohubiri ukweli wa Biblia ili uweze kujiunga nao katika kukua kwa kiroho. Shalom, love you, Jesus love you more. Amen.